Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu yangu Sheikh Kadago, mimi na wenzetu tuliotoka Arusha tunashukuru, tunafurahi kuwa pamoja nanyi na hasa hasa kuwa na mudiri wetu wa Shamsul Maarif Sheikh Samiri na mashekhe wengi walioko hapa ambao wamezungumza maneno mazuri makubwa ya kufurahisha. Lakini nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair ibn Ali Mujaddid al-Asr kwamba anaungana mkono nanyi kiroho katika kazi hii iliyopangika vizuri, iliyokaa kiilmu. Hadhara imekaa inafurahisha watu wengi kiasi hiki, na muda umekuwa mrefu, lakini wako kimya. Bila shaka tayari nafahat za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeshuka katika mioyo yao. Sina umri mrefu, lakini kwa sasa ndio unaoitwa umri mrefu eti huu, na ndio ule ule ambao nadhani utakuwa ndio ardhalul umri, kiasi kwamba huwezi ukafanya lolote mpaka iwe umekiandika na unaangalia. Sheikh Shaban Mbwere hapa ametiririka bila kuangalia. Sheikh Walidi ametiririka bila kuangalia, na mashekhe wote wamefurahisha bila kuangalia. Lakini na mimi kama nitapata fursa ya kufurahisha, haitawezekana ila kwa kuangalia. Nimeandika maneno mengi, nitasoma baadhi yake tu. Nitaungana na wasemaji wote waliozungumza, lakini hasa hasa ndugu yangu Shaban Mbwera ambaye amesema tusome. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadhara hii sehemu kubwa ya walioko hapa ni wajuzi, ni watu wamesoma. Sasa nitilie mkazo jambo la kusoma kwa haya ambayo nimejaribu kuyaandika hapa, pamoja na kwamba wakati umekwenda na haya niliyoyaandika ni mengi, tusiogope, insha Allah taala sitayamaliza yote. Kuhusu jambo la ilmu, hakuna kitu bora kuliko ilmu, hakuna kitu bora kuliko ilmu. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la ilmu amesema hili ni bora kuliko hata kufanya ibada tu ya kawaida, na ni pale aliposema fadlul ilmi Khairun min fadli al-ibada wa khairu dinikum alwara. Ilmu ni bora kuliko ibada, na dini yenu nzuri ni mtu ni kuwa na wara. Wara katika maneno, uchunge maneno yako, uchunge katika chakula chako, uchunge unachokivaa. Hiyo ndiyo dini bora. Kwa hakika huwa mimi kama hawajasema wasemaji wazuri, nikisema huwa ninasema kwa nguvu sana, lakini ikishatokea wamekishazungumza watu wazuri, najikuta kama nimemwagiwa maji, siwezi, zile nguvu zangu zinatoka. Sheikh Walidi na Sheikh Mbwera wamenimwagia maji, kila ninavyojifanya nijitutumue hapa naona haiwezekani. Lakini tusome ndugu zangu Waislamu. Abdallah ibn Mubarak aliulizwa ni wanafunzi wake, ila mata yahsunu lilmar'i an yataallama, ni mpaka lini inakuwa kwa mtu ni vizuri kujifunza? Sheikh Abdallah ibn Mubarak akasema, maadama yakbuhu alayka aljahlu fayahsunu taallum, katika muda wote unapoona kwamba kuacha kujua jambo kwako ni kasoro, ni aibu, kipindi hicho ndicho kipindi kizuri cha wewe kujifundisha. Sheikh Mbwera amesema na vijana anawasomesha alafu anawatawanya kufanya kazi. Hilo ndilo linalotakikana kila mmoja wetu katika sisi mwenye maarifa asiyabane, ayatoe kama alivyofanya shekhe letu, ustadhi wetu hapa mjini Shekhe Isa, kuweza kuwafanyisha vijana wakaweza kusimamia jambo zito sampuli kama hili kwa kupitia ilmu aliyowapa. Wenye ilmu ni mafungu mawili. Kuna fungu linalopongezwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna fungu ambalo ni kinyume na hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ulamau hadhihi al-umma rajulan, wanazuoni wa umma huu wanagawanyika mafungu mawili. Rajulun ataahu Allahu ilman fabadhalahu linnas walam ya'khudh alayhi tama'an walam yashtar bihi thamanan fadhalika tastaghfiru lahu hitanu al-bahr. Mwanachuoni ambaye amekuwa na ilmu na akaitoa kwa watu na hakuitoa kwa tamaa kwamba mpaka umpe cha kumtosha ndipo aweze kukusomesha. Huyu malaika na samaki na ndege wanamtakia msamaha, na kinyume chake ni mtu aliyepewa ilmu na akaacha kuisomesha. Huyu siku ya Kiyama yuljamu biljamin min nar, atakwenda kuwekwa hatamu, mdomo wake utafungwa kwa kufuli ya moto, kwa sababu amepata ilmu alafu hakuisomesha kwa watu. Ndugu zangu Waislamu, maustadhi wetu na mashekhe wetu hawa ndio taa za umma huu. Kila mmoja katika sisi anacho alicho nacho, basi kazi Ni hii aliyotuishiria shekhe wetu Shekhe Mbwera kwamba tusome. Tukisoma tutaondoa uoga, tukisoma tutakuwa mashujaa, tukisoma tutaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, tutaipata radhi yake siku ya Kiyama. Bila kusoma tutakuwa waoga, na hata tukiambiwa msiwe waoga hatutakubali. Kama vile mtu, utashiria maneno yangu hapo, kama vile mtu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Mtama, jina lake anaitwa Mtama. Sote tunajua kwamba mtama huwa ukikutana na kuku unaliwa. Kwa hivyo yeye kwa kujua kwamba analiwa ni kuku, akimuona kuku anakimbia. Akapata madaktari kama hivi, dokta bingwa, lakini kuna na madaktari wa kukutoa hofu, anakuzungumzia mpaka unaondoka hofu. Kwa hiyo akaonekana anapata tabu huyu, mbona akimuona kuku anakimbia? Akasema, mimi hujui naitwa Mtama na kuku anakula mtama, kwa hiyo anakimbia. Akaelekezwa kwamba wewe sio kuku, wewe sio mtama, wala hawezi kukula, kwa hiyo usikimbie. Akaelekezwa hapo, akasema ni kweli eti. Akakaa kwa muda mrefu bila kuonana na kuku. Siku moja akaonana na kuku, akakimbia kenda mpaka chumbani kwa anajificha. Watu wanafuata, vipi, si umekutana na daktari, hawezi kukula, wewe si mtama, wewe ni jina tu. Anasema sawa, mimi mliniambia sana na nikakubali kwamba mimi kuku hawezi kunila. Je, huyo kuku mmemwambia? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Alhamdulillah, ni wakati sasa wa kumsikiliza mudiri wa Shamsul Maarif Al-Islamia. Kabla nipende kuwatambulisha ndugu zetu waliotoka safari ya mbali kabisa Kondoa, ambao Galapo, ambao Kondoa wamechanganyikana pamoja na Galapo, watu 34 wakiongozwa na Shekhe Muhammad Suluti na Ustadhi Othmani wa Galapo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tumefarijika sana na ujio wenu. Tunaomba kila anayepita pita, anayetembea asimame na aliyesimama akae. Nyie watoto.